Mbalizi ni yetu, sisi ni wanambalizi. Kuna taharuki ambazo zimetokea ndani ya eneo letu, hasa habari ya mwenzetu aliyeenda kujiunga upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi. Tumesikia mengi, lakini mwenzetu ameona tukusanye kwa pamoja, tumeita hii press ili awe na la kuzungumza zaidi, ni kujibu tuhuma au rumors ambazo zimeendelea kuonekana. Tulioko mbele yenu wengi wamesema tumehama chama. Nafikiri inawezekana sio mimi tu, hata wewe huko nyuma umetamka kwamba umehama chama. Sisi tunabaki kama Chadema, tuko strong, tuna imani yetu, tunafahamu kwamba msimamo wa chama ndio dira ya chama kwa Tanzania. Sisi kama Chadema tunasema no reform,
No election.
Anaitaka election ana lake jambo. Tunafuata na kusubiri msimamo wa chama ndio utakaotuweka pamoja. Mwenzetu ndugu Emili Mwakilembe ameona tushirikiane pamoja kwenye jambo hili kujibu kile ambacho kinaendelea ndani ya mji wetu wa Mbalizi. Hatuwezi kuiacha Chadema Mbalizi kwa sababu sisi ndio wenye Mbalizi yetu. Mbalizi ni ya kwetu, wasemaji ni sisi, tunaokitetea chama ndani ya mji mdogo wa Mbalizi ni sisi. Kwa kifupi ni kwamba presi hii sio presi ya chama kwa protocol, ila tuko na wenzetu hapa, tupo na viongozi. Nafikiri katibu wetu wa mkoa mmemwona ametoka, lakini amezungumza nanyi mawili matatu. Kwa hiyo niombe tu bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Focus Jackson Mwalemba, mwanachama wa Chadema Mbalizi. Nikukaribishe ndugu yetu Mheshimiwa Emiri kwenye press hii, kwa sababu hii ni nafasi yako, wewe uwanja wako sasa. Karibu kwa mawili matatu zaidi, watu kuielewesha hii jamii, kuelewesha wanambalizi na Watanzania kutokana na taharuki ambayo tumeipata. Peoples.
Asante. Kwa majina naitwa Emili Mwakilembe. Nimewaita waandishi wa habari kwa ajili ya kufanya presi leo kwa sababu kumekuwa kuna propaganda nyingi sana zinaenea huko mtaani. Watu wanaweza wakadhani ni kweli kwa sababu unaposikia propaganda zozote usipojibu, tafsiri yake ni kwamba mwisho wa siku zitakuwa ni kweli. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili ya kutaka kuhabarisha umma juu ya mambo kadhaa yaliyotokea hivi karibuni. Nini nitaka nikiseme ni kwamba Wahehe wanasema mchuzi wa mbwa unanyweka ukiwa wa moto. Kwa hiyo tukisubiri upoe utanuka manyoya. Kwa hiyo tunataka tujibu jambo likiwa la moto la moto. Mtambue ya kwamba msimu huu tuliopo, wapo watoto wa mtaani wanasema ni msimu wa maembe, hakuna nyani anayekonda. Ukienda huko kuna wajumbe kweli kweli, watu wanapita mitaani huku na huku na huku na huku. Kwa kumekuwa kuna changamoto nyingi sana zinaendelea mtaani, kuzushiana na kadhalika na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, hizo sintofahamu kuhusu mimi kuhama chama. Baada ya rafiki yangu mojawapo kuhama chama chetu, ameenda Chama cha Mapinduzi. Kumekuwa kuna propaganda nyingi sana ambazo nimekuwa nazushiwa kwamba na mimi pia niko miongoni naenda sasa. Ukiakalia kimya kwa tafsiri hiyo ni kwamba watu wataamini kweli. Na hii sintofahamu imeonekana ni kubwa sana mitaani na kila sehemu napita, huwezi ukafika kila sehemu kasema. Zaidi zaidi tunawatumia kama nyie vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kwa ajili ya kutoa ufafanuzi huu kwenye jamii nzima ya Wanambalizi, Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, mimi niliyoko mbele yenu nimekitumikia chama hiki karibia nusu ya maisha yangu. Nimekuwa kiongozi wa vijana wa tawi, nimeenda nimekuwa kiongozi wa vijana wa wilaya, nimeenda nimekuwa kiongozi wa vijana wa mkoa, nimeenda kuwa mratibu wanafunzi vyuo vikuu mkoa wa Mbeya, nimeenda kwenye operation mbalimbali za chama kwenye mikoa mbalimbali, lakini vile vile nimekuwa mjumbe kwenye kamati ya Chadema ni msingi kanda ya Nyasa ikiongozwa na mwenyekiti alikuwa ni Pascal Aonga. Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa sana ndani ya chama hiki. Nimefanya mafunzo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia mwaka 2024. Nimefanya mikoa mingi sana na nafikiri kwa sehemu kubwa Vitongoji na vijiji ambavyo tumevipata kwenye mkoa wetu wa Mbeya, kwa sehemu nina nguvu yangu ya kuhakikisha tumepata haya. Kwa hiyo tutasema baadaye ni kwa nini tunasema reform, kwa sababu sisi tuliokuwa kwenye ule uchaguzi tuliona mambo mengi sana. Ndugu zangu, kwa sasa hivi chama kimekuwa kiko kwenye process. Tumeomba nafasi kwenye chama chetu ya kuwa kutumikia kwenye afisa mafunzo kanda ya Nyasa, lakini hivyo hivyo kwa tafsiri hiyo mimi kwenye hiki chama na kidai, kama na kidai huwezi ukaruhusu mdeni unayemdai akafa, kwa sababu atakapokuwa amekufa atakuwa amekufa na deni lako. Kwa hiyo mimi hiki chama na kidai na siwezi kuhama kwa sababu bado na kidai na akijanilipa. Lakini vile vile Watanzania pia wanatudai kwa sababu yale ambayo tumekuwa tunawaaminisha na kuwaambia bado hatujafikia hatua ya kuyatekeleza. Tukasema sasa Watanzania wameridhika na yale ambayo yapo tunayoyazungumza. Ndugu waandishi wa habari, kwa kusema hivyo niseme mimi ni Chadema, nitakuwa Chadema na nitaendelea kukijenga chama. Niko Chadema kwa sababu ya falsafa. Nimesoma falsafa ya vyama vyote, ninaamini katika falsafa na itikadi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo nitakuwa huku, ndo falsafa nayoijua mimi kupitia chama changu hicho. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilitaka nizungumze hayo, lakini nataka nimalize kwenye hoja moja. Jambo lolote tusipojibu linaweza likafikia likatafsiriwa kweli. Kwa sehemu kubwa watu wa Mbalizi waliokuwa wana imani na mwenzetu aliyeondoka, aliyekuwa diwani wa kata ya Nsalala KK Mwangomale, walikuwa na imani naye sana katika mapambano haya, lakini mwenzetu ameamua kutafuta uwanja mwingine kufanya siasa zake. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kuchagua chama chochote anachokitaka, lakini vile vile ana haki ya kikatiba ya kuhakikisha anaweza kwenda dini yoyote anayoitaka. Katiba imetoa rumu hiyo, hilo wala hatuna hofu nalo, lakini yapo ambayo tunapaswa kujibu, kwa sababu aliondoka akiwa amesema baadhi ya mambo, tukiacha akae hivyo hivyo, basi jamii inaweza ikatafsiri ni kweli. Sasa moja ya mambo aliyoyazungumza Mheshimiwa Mangomale KK, lakini Mheshimiwa Mangomale ninamkumbusha tu kwamba hapo kabla hatujamchukua ameangushwa na watu na mzee anaitwa Nsangarufu Mbalizi hapa. Hakuwahi kumshinda yule mzee. Amewahi kuangushwa na mzee Mwaipungu 2009. Ameangushwa na Mashauri Mbembera 2010. Tumemchukua kwetu, amekuja kushinda. Kati ya kipindi ameona neema na kamshahara kadogo ka udiwani, ni kipindi amekuja Chadema. Hata kama alihisi ametumemkosea sana, basi angetupa heshima tu ndogo ambayo tulikuwa tunastahili kumpa, na heshima aliyoipata anakoelekea. Leo hii mimi nimekuwa rafiki yake mkubwa. Nisingemkataza kwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna mtu anayeenda kwenye chama eti kwa sababu ya mtu fulani. Tunafuata sera, falsafa ya chama, misimamo ya chama. Mimi sio socialisti, mimi siamini katika mifumo ya ujamaa. Mimi naamini katika mfumo wa kibepari, katikati kulia. Ndio maana niko Chadema. Mimi naamini katika filosofi, itikadi za vyama. Kwa hiyo nisingemkataza kama ameiona fursa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme ameiona fursa kwa sababu alipoondoka hakusema ameenda kuchukua kadi, alienda kuchukua fomu ya kugombea. Kama alienda kuchukua fomu ya kugombea, nadhani kikubwa sasa alichokifuata ni kile.
Makamanda peoples. Jambo la kwanza napenda kumshukuru ndugu yangu Emili Mwakilembe hasa kwa kutusaidia kuitisha conference hii na kuwashukuru waandishi wa habari kuwepo Mbalizi kwa siku ya leo katika kata hii ya Nsalala. Mimi kwenye chama hiki ni mzoefu kidogo. Nilipojiunga na Chadema nilijiunga mwaka 2009. Nimekuwa mhazina wa kata ya Nsalala hii, nimekuwa katibu mwenezi wa kata ya Nsalala hii, nimekuwa mwenyekiti wa serikali, nimekuwa katibu mwenezi wa jimbo la Mbeya vijijini, nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo, Nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Nsalala kwa sasa na mpaka sasa naendelea kuwa mwenyekiti wa kata ya Nsalala. Jambo lililotokea, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wanachama, hii na ndugu yetu KK Mwangomole kuondoka kwenye chama chetu limestua watu walio wengi sana. Mimi nikiwa kama kiongozi wa eneo husika nimepigiwa simu nyingi sana, hasa kuulizwa juu ya KK, na mara nyingi sijaingia kwenye mtandao ya kijamii kuangalia kinachoendelea, lakini baadaye nilipoambiwa kwamba KK ameondoka nikapaswa niingie kujua kitu gani kinaendelea. Lakini nikaona hotuba ya KK inanigusa pia kama mwenyekiti husika wa kata husika. Si muda mrefu nimeandika kwenye mtandao kuwatia watu moyo wajue kwamba tuko pamoja. Jambo la kwanza, nimechukua nafasi ya kuwashukuru wanachama wote wa kata ya Nsalala na kuambia kwamba naomba muwe watulivu, tulieni, fanyeni kazi, chama kipo hai. Sio kama KK labda ndio alikuwa ni mwamba kwenye kata hii ya Nsalala, no. Ameondoka na wapo wengine wanaendelea kupiga jaramba na tunaendelea kusonga mbele. Lakini tunapozungumza habari za KK, mara nyingi watu wengi wanafikiri labda KK ni mtu maarufu sana kwenye kata ya Nsalala. KK sio mtu maarufu kwenye kata ya Nsalala. Chadema haina mtu maarufu. Kila mmoja aliye ndani ya Chadema ni maarufu. Ndio maana tuna uhakika tukikusimamisha kugombea, tukikusimamia unashinda uchaguzi. Kwa hiyo mara nyingi kuna mtu mmoja akaniambia tumewachukulia jembe lenu. Nikasema jembe gani? KK sio jembe. Kuna majembe yapo, ndio haya yamekaa leo hapa. Kwa hiyo kata ya Nsalala ipo hai. Nimesoma historia yangu ya nyadhifa nilizoshika kwenye jimbo pia kwenye kata. Nafikiri nimesimama imara, sio? Nimekomaa. Kwa hiyo mtu anapoondoka tunabaki tunacheka tu. Toka KK amechukua na ameondoka, nafikiri historia yake imeshaisha. Hakuna mtu anayejadili habari za nani? Za KK. Kwa hiyo natamani kuwaondoa wasiwasi mlio nje huko. Watu wengi wamelia sana. Mtu mmoja juzi nimekutana na mama mmoja wa mshikamano analia sana kule juu, naenda kutafuta mahitaji ya mtoto, analia sana. Mwenyekiti, imekuwaje KK ameondoka? Hivi KK ulimleta wewe? Si alikuja? Na kwenye chama hiki kila mmoja alikuja kwa zamu yake na ataondoka kwa wakati wake. Mimi niseme tu, mheshimiwa waandishi wa habari, Chadema ni taasisi ina watu wengi, na Chadema ni sawa na treni. Kuna watu walikuwa wanapanda, wakishuka kwenye kituo wanashuka na wanapanda wengine, safari nadhani ni inaendelea.
Inaendelea.
Kwa hiyo sisi hatuna mashaka. Mimi Mwasile nipo, sijaondoka, sitegemei kuondoka, mimi nitafia Chadema. Umri ulionao huu niseme eti nahamia CCM, naenda kutafuta nini?
Pressure.
Nimeanza kutoka vijana, nimetoka kijana, nimekuwa kijana naitumikia Chadema kata ya Nsalala mpaka sasa nimefikia umri huu. Mtu aseme eti naenda Chadema kupata maslahi yapi?
Pause. No reform, no election. Nashukuru ndugu zangu mliohudhuria kwa siku ya leo. Pia nimshukuru kakaangu Emili Mwakilembe, pia ni mdogo wangu. Naongea hapa leo, mimi naongea kama mama wa chama. Mimi KK yuko TLP, mimi ni mmoja kati ya wamama walioenda kumuomba. Katika chaguzi zote mimi ndo niliyesimamia. Kwa namfahamu vizuri, namuelewa vizuri na tunaheshimiana vizuri. Ila alikoenda CCM huko ataenda kivyake. Sawa na mtu aliyekufa, hauwezi ukasema mimi naenda kufa naye. Kama kulikuwa na wazo la kusema kuna watu watamfuata Chadema, sidhani, maana mtu maarufu kwa leo hii tungesikia leo KK ana watu kibao waliomfuata. Kwa mfano tungeona ni fulani amemfuata, ni fulani kamfuata. Sasa ujuage Chadema alikuwa tu tulimheshimu sisi kama chama. Naongea hivi, namjua vizuri KK, moja hajawahi kuwa kiongozi wa chama, ila chama kilimheshimisha kikampa nafasi, ndio maana kawa diwani. Hajaishika hata ubalozi, hajaishika hata ujumbe ndani ya chama, tofauti na wenzie sisi tuliyefia chama. Mimi sitahama Chadema, na najua wengi wamesema anahama Chadema anaenda CCM kwa sababu kaka yake Ameenda atamfuata kaka yake.
Kwanza nashukuru waandishi wa habari kwa kutufikia hapa kwa siku ya leo, na ninamshukuru vile vile kiongozi wangu Imili, kijana wangu. Kiumri ni mkubwa wake, lakini kicheo ni mkubwa yeye. Mimi kwa niaba ya wazee wenzangu nataka kusema tu neno moja kwamba nawasihi vijana, sisi tuendelee na mshikamano ule ule. Wazee wenu tupo. Unaona mtu kama mimi sijaanza leo, nimeanza muda mrefu. Siteteleki na hawanigusi. Mimi ni maskini wa kutupa, lakini tajiri wa nafsi. Ni tajiri wa nafsi, siyumbi wala sifanyi nini. Ninawasihi vijana wangu, wakina mama, wakina dada, wazee wenzangu, tushikamane, tuwe kitu chetu kimoja. Chadema, hakuna chama kingine kitachowatetea Watanzania dhidi ya Chadema. Hivi vyama vingine ni takataka tu, hivi vinajifurahisha tu huko. Hawa tunajua hawa vyama vingine hivi ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine, tunasema no reform,
No election.
bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Hakuna uchaguzi.
Ndiyo msimamo wetu sisi. Kila unapotembea ni hicho. Tunaulizwa maswali mengi sana, lakini msimamo wetu ni hilo tu. Mwenyekiti wetu yuko ndani, wakina Mdudu wamepotea, tuwaone mpaka leo. Na jana wametupa ile kesi ile, wameitupilia mbali. Tunajua unampelekea yule ule kesi atafanya nini. Kwa hiyo nawaomba, sina maneno mengi sana. Mimi kwa jina naitwa ndugu Mohamed Saidi Ahmad Timbulo. Asante sana, nawashukuru sana.